Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu al-adhkar al-muta'alliqati biz-zakah. Mlango huu wa dhikri zilizofungamana na zaka. Tumepita mlango wa sala ya haja na mlango wa sala ya tasbihi. Na sala mbili hizi hazisaliwi katika zile nyakati zilizoharamishwa kusaliwa. Kuna nyakati tano mtu aweze kuswali sala yake ya haja wala sala hii ya tasbihi. Nayo baada ya kuswali sala alfajiri mpaka jua lichomoze, na baada ya kuchomoza jua mpaka upite muda wa dakika 16 jua lipande, wakati wa pili. Wakati wa tatu jua likilingana, wakati wa istiwa, pale hapasaliwi sala isiyokuwa na sababu aina yoyote, na hizi ndio hivyo hivyo. Wakati wa tatu. Wakati wa nne baada ya kuswali la asiri mpaka jua lichwe lizame, wakati wa nne. Wakati wa tano jua likifanya manjano pale kwenye saa 11, 11:30, lishapungua makali, halina makali tena, linakwenda kutoka lishafanya manjano pale, halina ukali tena jua mpaka kuzama. Nyakati hizi tano ni haramu kuswali swala zisizokuwa na fungamano lolote, hazina wakati wala haina sababu mutaqaddim au sababu muqarin. Na hizi swala za tasbihi na swala ya haja haiwezekani kuswali katika nyakati hizi. Alafu hizi swala za tasbihi, hii swala ya tasbihi hii kama tulivyosikia Alhabibu akatuelezea kwa urefu sana. Swala ya tasbihi uzuri swaliwe usiku, na ikiwa anataka kuswali mchana basi aswali baada zawali. Swala ya tasbihi ikiwa anataka kuswali mchana baada zawali, na kama tulivyosoma nyuma, anaweza kuswali raka mbili akatoa salamu, naweza akaswali raka nne akatoa salamu moja. Na imekuja kwa riwaya mbili. Zamani kulikuwa kuna bango hapa, fremu hasa imetiwa na kioo kuonesha kwamba kuna riwaya mbili, kuna riwaya ya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma na kuna riwaya ya Sayyidina Abdullah bin Mubarak tuliozungumziwa hapa jana habari zake radhiallahu anhu. Huyu Sayyidina Abdullah bin Abbas ni sahaba, huyu si sahaba. Na katika riwaya ya Sayyidina Abdullah bin Abbas unafunga swala, unasoma ile dua iftitahi, kisha unaingia kusoma alhamdu, kisha unasoma sura. Sasa hii frame iliyokuwa hapa imewekwa toka mwanzo na mashekhe waliokuwa mabwana hapa. Hatujui hizi sura zimepangwa na nani, lakini kuna sura, kuna idha zulzilatil ardu zilzalaha. Katika rakaa mbili za mwanzo utasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha, raka ya kwanza. Raka ya pili utasoma wal adiyat, raka ya pili utasoma wal adiyati. Tumefahamiana eh? Kitoa salamu utainuka juu, utasali rakaa mbili nyingine, utasoma Fatha, utasoma sura. Sikutaja tasbihi kwa maana tasbihi ndio zitaanza baada ya kusoma sura. Tasbihi 15, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Kisha utarukuu 10, kisha utakuja kwenye itidali 10, 35. Utakwenda kwenye sijda 10, 45. Utakaa kitako baina sijdateni 10, 55. Utasujudu sijda pili 10, 65. Kabla ya kuinuka kwenda kwenye rakaa pili utakaa kitako, utasoma 10, kisha utainuka juu kimya kimya, kwa sababu ulipoinuka pale kwenye sijda kuja kukaa kwenye kama jalsa istiraha, Ndio ukasoma hizi tasbihi 10. Ukiinuka utainuka kimya tena pale baada ya kumaliza tasbihi zako 10. Jumla inakuwa ni 75. Na rakaa pili utafanya hivyo hivyo, itakuwa jumla ni tasbihi 150 katika rakaa zako mbili. Kwa hivyo katika riwaya hii ambayo sisi tumekuta hapa frame imeandikwa, rakaa mbili za mwanzo baada ya Fatiha utasoma suratul Zilzala, rakaa pili utasoma suratul Adiyati. Kitoa salamu ukiinuka juu, rakaa ya kwanza utasoma suratul Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu. Ukija rakaa pili utasoma Fatiha, utasoma na qul huwallahu ahad. Hizo ndio zilikuwa zimewekwa kutokana na riwaya ya Abdullah bin Abbas. Kija kwenye riwaya ya Abdullah bin Mubarak, unafunga swala kisha unasoma na subhanaka allahumma bihamdika wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuka. Baada na dua liftitah kuitanguliza na hii, kisha unaleta, kisha unasoma tasbihi 15, kisha unasoma Fatiha, kisha unasoma sura. Na sura hapa ni suratul Hakum, suratul Takathur, Alhakum Takathur. Rakaa kwanza. Rakaa pili unasoma wal asri. Rakaa pili unasoma wal asri. Unaanza na tasbihi 15, kisha unasoma Fatiha, kisha suratu At-Takathur Alhakum, kisha unarukuu, unasoma una rukuu au rukuu, unasoma tasbihi 10 kabla ya kurukuu. Hapana, unasoma tasbihi 10, 15 kabla ya kusoma sura, kabla ya kusoma sura al-Fatiha, kisha 10 katika rukuu. Hapana, unasoma 10 baada ya kusoma sura. Maana unasoma tasbihi 15, kisha unasoma sura al-Fatiha, kisha unasoma sura, kisha unasoma tasbihi tena 10, 25, kisha unarukuu 10, 35, unakuja kwenye itidali 10, 45, unakwenda chini sijda ya kwanza 10, 55, unakaa kitako julusu baina 10, 65, unasujudu sijda pili unasoma 10, 75. Hii ukisha kusujudu tu unainuka, hutoka kitako kama ile riwaya mwanzo tuliosema. Nitarudia tena. Kisha kufunga hii riwaya ambayo tulikuta hapa katika frame hii iliyokuwa hapo Msirigofu ya Ibn Mubarak, unafunga swala kisha unasoma dua iftitahi na unasoma pia na hii tasbih subhanaka allahumma bihamdika wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghayruka. Kisha unasoma tasbihi 15, kisha unasoma suratul Fatiha, kisha unasoma suratu Alhakum, suratu At-Takathur, kisha unasoma tasbihi tena 10, 25, kisha unarukuu unasoma 10, 35, unakuja kwenye itidali unasoma 10, 45, unakwenda kwenye sida ya kwanza 10, 55, sawa? Unakaa kitako baina sida mbili unasoma 10, 65, unasujudu sida pili unasoma 10, 75. Na rakaa pili hivyo hivyo, na kwa jumla ni tasbihi 300. 75 katika rakaa kwanza, 75 rakaa pili, inakuwa ni tasbihi 300. Ikiwa tena unasali rakaa nne itakuwa tasbihi ni 600. Nafikiri tu kwa sahihi. Kwa hivyo na sura za rakaa mbili za mwisho katika hii ya upande wa Sayyidina Abdullah bin Mubarak, rakaa kwanza ya swala ya pili utasoma Fatiha, kisha utasoma na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa pili utasoma Fatiha na qul huwallahu ahad. Hizo ndio sura zilikuwa zimepangwa zinasomwa hapa Msiligofu, walipanga hao wazee wenyewe. Na ukisoma idha zulzilatil ardu zilzalaha, kama umesoma nusu ya Qur'an, kama umesoma nusu ya Qur'an, kama umesoma juzuu 15, na Alhakum ina fadhila zake pia. Na ukisoma qul ya kafirun, kama umesoma robo ya Qur'ani. Ukisoma qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafirun, kama umesoma robo ya Qur'ani. Na ukisoma qul huwallahu, kama umesoma thuluth ya Qur'ani. Ile qul ya kafirun kama umesoma juzuu 7.5, kama umesoma juzuu 7.5. Na ile qul huwallahu kama umesoma juzuu 10, ndio thuluthu, one third, kama umesoma juzuu 10. Na idha jaa nasrullah pia na fadhila kubwa.
Lakini kuna riwaya inazungumza kama umesoma thuluth ya Qur'ani idha jaa, kama sijakosea, imetaja ndani ya kitabu cha Al-Matjaru Rabih. Kwa hivyo hizi sura zilizopangwa zote zina fadhila sana. Ukisoma ni fupi, hazichoshi, hata kama una jamaa, na pia zina fadhila kubwa. Hii ndio fadhila ya watu kuwa na ilmu wakatuwekea vitu kwa elimu zao, kuliko kabuni ukajiona kwamba wewe mimi bora nisome sura Bakara nzima katika hii raka ya kwanza, sawa. Lakini hawa waliofanya hivi hamna taklifu, alafu ni njia nyepesi, alafu thawabu nyingi katika hizi sura. Kwa hivyo ni dawa ya kusoma ni hiyo. Ukisoma unapata dawa, unakuwa upati tabu katika amali zako. Haya, nafikiri kuna vitu hivyo nilikusudia kutaka kuvieleza. Babu al-adhkari almutaalliqati bizaka, mlango wa dhikri zilizofungamana na zaka. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Al-aya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, chukua katika mali zao hali ya ni sadaka, chukua katika mali zao sadaka, chukua sadaka, tutahiruhum, watahirishe wewe upate kuwatahirisha, watuzakihim, na upate kuwatakasa, biha, sema nao hawa watoto uko nje wewe, watuzakihim biha, na watakase kwa sababu ya hiyo zaka, wasalli alaihim, na waombe dua. As-sala katika lugha maanake addu'a katika lugha ya Kiarabu. Kusudiwa ile swala katika sheria, sisi tunaswali huwa af'alu wa aqwalu au aqwalu wa af'alu muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslim. Hiyo ndio swala kwa lugha katika sheria. Kisema katika lugha ni dua as-sala, ila katika sheria ni aqwalu wa af'alu, maneno na vitendo, muftatahatun bitakbiri, venye kufunguliwa kwa kupiga takbira Allahu akbar, hiyo ndio swala. Wa muhtatamatun bitaslimi, na kuhitimishwa kama ilivyo swala kwa kutolewa salamu. Sasa hii hapa ni dua, kaambiwa Mtume sana aombe dua. Khudh min amwalihim, chukua katika mali zao, sadaqatan, chukua sadaka. Anasema sababu nuzuliha, sababu ya kushuka aya hii, anna jama'ata min as-sahabati radiyallahu anhum, kama kuna masahaba, kuna kundi katika masahaba Mwenyezi Mungu awawie radhi, raghibu an Rasulillahi sallama, walichukia kuwa na Mtume sallama, walichukia, hawakupenda, watakhallafu anil ghazwi ma'al muslimina, wakakalia nyuma, wakakhalifu kwenda katika vita pamoja na Waislamu. Na Waislamu hao walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhum. Faqalu, haja ma walikuwa wamekhalifu hao, wakasema ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, khudh min amwalina allati khallafatna anka, chukua katika mali zetu ambazo zimetuweka nyuma sisi tukafanya tukukhalifu wewe. Fatasaddaq biha watahhirna, itoe sadaka mali hiyo na ututaharishe sisi. Faqal, Mtume sallam akasema, ma umirtu an akhudha, sikuamrishwa mimi an akhudhaha, kuzichukua hizo sadaka zenu, sikuamrishwa na Mwenyezi Mungu. Hafanyi tu mtume mtu akaja na mambo yake akamweleza alafu yeye amsikilize. Yeye hafanyi jambo lolote ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wachilia mbali tena kufanya jambo, kusema aseme ila kwa maneno amri ya Mwenyezi Mungu, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki lolote kwa hawa zake isipokuwa huwa ni wahi katumiwa. Je, kitendo min babi aula. Basi kasema ma umirtu an akhudhaha, sikuamrishwa mimi kuchukua. Fanazalatil aya, ikashuka hii aya, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alayhim. Walkhitabu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na khitabu hii ya kwamba khudh, hii khitabu anahutubiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, chukua, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadhamiru aidun ila alladhina khalatu, Na dhamiri narudi kwenye amwalihim, dhamiri ya him inarudi kwa hao alladhina khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, ambao wamechanganyisha amali njema na amali mbaya, amali nzuri na amali mbaya wamezichanganya. Tulivyo wengi wetu, kila mmoja na makosa yake na mema yake, wamechanganya makosa na madhambi, mema na thawabu na mambo ya dhambi. Kwa mfano, qala al-Hasan, amesema al-Hasan rahimahullah, hadhihi sadaqatu hiya kafaratu dhunubi allati asabuha, sadaka hii ni kafara ya madhambi waliofanya kukhalifu kwao kutokwenda katika vita. Na khilafu hapa kuhusu habari hizi, sadaka hii walaysat bizakati almafruḍa, hii sio zaka hii ya ile iliyofaradhishwa mtu kutoa katika mali zake. Labda aliposema Mtume Mwenyezi Mungu, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao sadaka. Labda unasema mali labda wanyama na wanyama wao walikuwa hajatoa zaka ndio zitolewe, au unaweza kusema labda dhahabu zao au mali yao ya biashara. Hizi ni mali hizi kinatolewa kile sababu wao kukhalifu kwenda vitani. Sasa hii sadaka hii ipate nini? Kuwatoharisha wao na ipate kuwatakasa wao. Lakini hapa kwenye aya dhamiri zinakwenda huku na huku. Tukisema kwamba tutahiruhum wa tuzakihim, na hii ndio ina nguvu. Maana khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao sadaka, tutahiruhum, wewe mtume upate kuwatahirisha wao, watuzakihim, na upate kuwatakasa, biha, kwa hiyo zaka, kwa hiyo sadaka, biha, kwa sababu ya hiyo sadaka. Na hapa ndio wasema mfasirina, hii ndio inakwenda vizuri hapo. Wasalli alaihim, na uombe dua, na uombe dua. Tayib. Waqala Ikrima huyu rahimahullah amesema, mmoja katika wafasiri anasema hiya sadaqatul fardhi, hii ni sadaka fardhi, manake ni zakaa ya sio sadaka kwamba ichukuliwe katika mali yao kwa sababu ya kafara ya kukhalifu kwao kwenda katika vita. Hii ni sadaka ya mafurudha, zaka za mali. Tayib. Alafu kuna maneno mengi ndani humu kuhusu hizi dhamiri. Kwa ufupi ndio hivyo nilivyosema, tusichukue wakati na wakati wetu siku ya darasa ni mfupi huu. Warawaina, na tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. An Abdullah ibn Abi Aufa, inatokana na huyu Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwilie radhi sahaba huyu mtukufu. Qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha atahu qaumun bisadaqatin, anapojiliwa yeye na watu na sadaka, anapomjia yeye watu na sadaka, qala, husema Allahumma salli alaihim. Maanake watu wameleta sadaka zao zile, zaka zao, wakizileta kwa Mtume sallam, Mtume huombea dua, kusema Allahumma salli alaihim, Mwenyezi Mungu warehemu hao. Fatahu Abu Aufa bisadaqatihi, akaja huyo Abi Aufa na sadaka yake naye, yani zaka yake. Faqal, Mtume sallam akasema Allahumma salli ala ali Abi Aufa, Mwenyezi Mungu warehemu hawa jamaa wa huyu Abi Aufa, huyu Abdullah bin Abi Aufa, kamwombea dua yeye na watu wake. Qala Shafi'i, wamesema ni Imamu Shafi'i rahimahullahu, wal ashabu, na maashabu Shafi'i rahimahumullah, Mwenyezi Mungu arhamu. Al-ikhtiyar manake kauli iliyokuwa ya ikhtiyari, kuchagua yake ni kwa mukhtar, an yaqula, ni kusema akhidhu zakati lidafiha, yule anayepokea zaka aseme maneno haya kutoka kwa yule ambaye anayoitoa ile zaka. Yule anayepokea hii zaka Aseme maneno haya wakati akipokea kwa yule anayetoa ile zaka, aseme maneno haya. Naam, aseme ajaraka Allah, ajaraka Allah fima a'taita, akupe ujira wewe Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho umekitoa. Waja'alahu laka tahuran, na ajalie hicho ulichokitoa kwako wewe Mwenyezi Mungu ajalie kiwe tahura, chenye kukutaharisha wewe na kutaharisha na mali yako. Wabaraka laka fima abqaita, na Mwenyezi Mungu akibariki akakubarikie kile ambacho wewe umekibakisha katika mali yako. Wabaraka laka fima abqaita, na akubarikie wewe Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho umekibakisha katika mali yako. Umetoa kilichokuwa cha lazima na umebakisha ambacho ni katika haki yako, basi akubarikie. Wa hadha du'a mustahabun liqabidi zakah, na hii dua imependekezwa kwa yule ambaye anayepokea ile zaka, maskini, fakiri, wale watu wanane wale wanaopewa wale waliotaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, inama sadaqatu lilfuqara wal masakin, ba mwisho aya, wote wale kila akipewa mtu zaka basi asome dua kama hii. Sawaun kana sa'i au alfuqara, kafupisha tu Imam Nawawi, sawa kwamba ni yule ambaye anaendea ile zaka kuitumikia ndio sa'i, katumwa aende kwa matajiri akachukue zaka kisha ailete kwa imamu, kama wakati wa Mtume sallam masahaba anatuma kwenda kuchukua zile zaka kwa matajiri, kisha wanamletea Mtume sallam, inawekwa ndani ya Baitul Mali, kisha inagaiwa. Na pia kuna wale ambao katika hao sai, kuna ambaye anakwenda analeta hapa, kuna ambaye anachukua sasa hapa anawapelekea mustahikini wanaostahili kupewa, kuna ambaye anahifadhi pale kwenye store mlinzi. Hawa wote ni katika sai. Alafu kuna mafakiri, kuna maskini, kuna ibn sabili yule aliyokatikiwa na njia, kuna yule fi sabilillah ambaye alipigana katika vita akajitolea mwenyewe, anapelekewa nyumbani kwake. Mafahamu, kajitolea ndani ya vita, kaenda na silaha zake na mali zake, hayumo ndani ya diwani, yule pia zaka atapelekewa kwake. Mafahamu. Kuna nani wale wafiriqabi, watumwa walioandikiana bwana zao kujigomboa, watapewa ili wapate kuwa huru. Waliosilimu kwa karibu watapewa, kwa sababu takazisoeshwe nyoyo zao wabaki ndani ya Uislamu. Lakini alipokuja Sayyidina Umar akasema hawa sasa hivi basi hawapewi. Sasa haya inasema vile Sayyidina Umar anasema hawa sasa hivi hapana. Hawa walikuwa wakipewa sababu wakati ule Uislamu ulikuwa na udhaifu. Lakini sasa Uislamu ushakuwa na nguvu, hatuna haja sisi kuwabembeleza. Akitaka mtu atabaki ndani ya Uislamu na imani yake, anaona imani yake imruhusu atoke, atatoka. Lakini sio sababu sisi tumpe, tumtafuta mtu mwingine tumpe. Hiyo ndio jitihada yake Sayyidina Umar, na hakuna alempinga. Kwa hivyo kauli ya Sayyidina Umar ina uzito. Mtume sana anasema alhaqu maa Umar, haki iko pamoja na Umar, sio Umar maa alhaqi, sio Umar iko pamoja na haki, haki iko pamoja na Umar radhiallahu anhu. Haya, kwa hivyo hawa wote wakipewa wasome dua kama hii, amwambie yule aliyetoa, ajarakallahu fima ataita, waja'alahu laka tahura wa baraka laka fima abqaita. Asome dua hiyo, nasuniwa.
Nyie mnapewa hiyo Sharifu, nyie mnastahili kupewa hiyo?
Naam, naam, hatustahiki kupewa, hatustahiki kupewa
Hmm? Hmm.
hata tukiwa maskini kwa fakiri, hatustahiki kupewa. Wa hadha dua mustahabu qabli sawaun kana sa'i au alfuqara, wa laysa du'a biwajibin ala almashhuri min madhhabina wa madhhabi ghairina, wala haikuwa hii dua kwamba ni wajibu hatu anayepewa lazima aseme hivi katika madhehebu yetu na madhehebu mengine yasiokuwa yetu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema waqala baadhu ashabina, wamesema baadhi ya ashabu Shafi, innahu wajibun liqawli Shafi'i, kwamba hii ni wajibu aseme huyu anayepokea kutokana na kauli ya Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Kauli ya Imam Shafi'i inasema nini? Fahaqqa ala alwali an yad'u lahu, fahaqqa ala alwali, basi imekuwa haki. Haki hii maana yake alwajib, ndio maana yake.
Imekuwa haki juu ya huyu alwali mwenye kutawalia. Wakati ule wa mwanzo akitawalia Mtume sallam. Sasa baada ya kuondoka Mtume, kila atakayefuatia akiwa anapokea kutoka kwa mafakiri zile zaka zao kutoka kwa wale matajiri, kisha yeye awape wahusika, aseme dua hii, amwombee yule aliyetoa, kisha yeye anasipeleka tena, kwa sababu wale wanatumwa watu waliokuwa wanatumikia yule wali mwenye kutawalia Waislamu. Sasa wale wakiwapelekea wale husika wale mustahikina kule, tena hakuna haja dua, kisha yasemea huyu wali wale wanaostahili kupewa, wale mafakiri maskini nani wale sio walikuwa mwambie huyu anayetoa waseme dua ajarakallahu kadha kadha kadha. Sasa hii ataisema huyu wali aliyetoalia, kama wakati wa Mtume aseme kama Mtume vile alipomwombea dua huyu Abu Aufa, asema Allahumma salli ala ali Abi Aufa, kapokea yeye, sio kwamba ile zaka ni yake yeye Mtume sallam, kisha yeye Mtume anagawa. Basi na huyu alwali aliyotawalia zikija kutoka matajiri atawaombea dua hilo, sema hapa ajarakallahu fima ataita waja'alahu laka tahuran wa baraka laka fima abqaita. Dua hii amwombee wali huyo aliyotawalia Waislamu. Tumeelewana eh? Basi Imam Shafi anasema, ndio anasema waqala baadhi ashabina, Imam Shafi anasema amesema baadhi ya ashabu Shafi rahimahumullah, innahu wajibun liqauli Shafi'i, ni wajibu kusema maneno haya, kumwombea dua yule aliyeleta ile zaka, yule tajiri, umwambie maneno haya. Sasa huyu ni wali anayetawalia Uislamu, zikija zile zaka kwake, ili yeye awagaie wanaostahiki, amwambie yule tajiri, amwambie aseme maneno haya. Ndio anasema fa haqqa ala alwali an yad'u lahu, imekuwa haki kwa huyu wali kumwombea dua yule aliyoleta. Wa daliluhu, na dalili dhahirun, dalili yake hii iko dhahir, dhahirul amri fil aya, ni dhahiri ya amri iliyo ndani ya aya Qur'an. Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume sallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim, waombee dua, wa salli alayhim, waombee dua. Basi dhahiri dalili aya hii fil aya. Qala al-ulama, wamesema wanazuoni rahimahumullah, wamesema nini? Wala yustahabu an yaqula fi duai Allahumma salli ala fulani, haipendekezwi kusema katika ile dua mtu akasema Allahumma salli ala Muhammad, ala fulani. Kaja fulani mtu kakuletea anaitwa Saidi, wewe usema Allahumma salli ala Saidi bin Mahmud, huyu na zaka yake kukuletea, huwezi kusema vile. Umefahamu eh? والمراد بقوله تعالى، والمراد بقوله تعالى، na makusudio katika neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wasalli alaihim ay ud'u lahum, manake waombee dua, kama hivyo kama mimi nimepita katika tafsiri. Wasalli alaihim, manake waombee dua, ndio makusudio yake, basi waombee dua. Wa ama qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, ama neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Allahumma salli alaihim, faqala likauni lafdhi salati mukhtasan bihi, basi amesema kwamba kwa kuwa lafdhi tamko la sala limehusishwa kwake yeye tu, Mtume ndo anaweza kusema hivi. Mpaka alipokuja huyu Abi Aufa akamwambia Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ewe Mwenyezi Mungu warehemu hao, wape kila rehema hawa ali wa huyu Abi Aufa. Hii imehusika na Mtume tu sallam. Mtu mwingine hawezi kutumia sigha hii, yani kusema Allahumma salli ala fulani, muombe dua. Na dua hii hapa tushatangulia, tushaeleza namna kumwombea, sawa. Falahu an yukhatiba bihi man yasha, Mtume sallam ana uwezo kumkhutubia kwa kauli hii, kumwambia Allahumma salli ala fulani, na mwingine akija kaomba dua tu kama ilivyotajwa hapo, bila kusema Allahumma salli ala fulani. Mtume anayo khiari hiyo. Walahu ana yeye Mtume, falahu ana yeye Mtume sallam an yukhatiba bihi, kukhutubia kwa neno lile salli man yashau, kwa mtakaye, bikhilafina nahnu, kinyume yetu sisi, kinyume yetu sisi hatuwezi kutumia hivyo. Kaleta zaka mtu fulani na wewe ndio unatwalia au wewe ndio umepokea, mstahiki wa kupokea, ukamwambia Allahumma salli ala fulani, kumtaja jina lake pale, ukaona mimi Sheikh Ridadi nimepata leo hapa, ngoja nimpambe vizuri mtoaji, Allahumma salli ala Said bin Mahmud huyu ya Allahumma salli ala ali Said bin Mahmud. Huwezi kusema kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hasa kwake yeye tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wamesema, wa kama la yuqalu Muhammadu azza wa jalla, zama watu wapata vipimo kama ilivyokuwa pia mtume hawezi kusema mtume kusema Muhammad azza wa jalla, kama tulivyosema sisi Allah qala Allah azza wa jalla, au sio? Nasema qala Allah azza wa jalla, huwezi kusema qala Muhammad azza wa jalla, huwezi kusema hivyo. Ndio nasema maneno haya, huwezi kutumia hizi sigha namna mtu atakavyo mwenyewe. Qalu, wamesema kama wa kama la yuqalu Muhammad azza wa jalla, kama ilivyokuwa haisemwi Muhammad azza wa jalla, wa in kana azizan jalila, japo kwamba Mtume sallam ni aziz jalila jalilu. Fakadhaa vile vile basi la yuqalu Abu Bakr au Ali sallallahu alayhi wasallam, huwezi kumtaja Sayyidina Abubakar alafu ukasema sallallahu alayhi wasallam, au kumtaja Sayyidina Ali ukasema sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa upande wa Sayyidina Ali kuna waliona kwamba unaweza kumwambia yeye vile, ukasema kumtaja Sayyidina Ali ukasema alayhi salam, mafahamu? Kwa sababu yeye yumo ndani ya lile kundi la Ahli Bait wale, sema alayhi salam, ukasema Sayyidina Ali alayhi salam. Kuna waliona kwamba inafaa hivyo katika wanazuoni, sio mimi na wewe, mimi na wewe tusikilize tu basi. Sasa itakuwaje basi, itakuwa hapa anasema hivi tena inakuwaje tena huko wamwite wanazuoni wenye elimu zao bwana, wala si masharifu hao. Sio kwa sababu labda masharifu ndio wanaona bora amwite yeye bwana, wala si masharifu. Bali yuqalu Ali radhiyallahu anhu, bali usemu Ali radhiyallahu anhu, au ridwanullahi alayhi, au ridwani, radhi za Mwenyezi Mungu zilikuwa nyingi zimshukie yeye, washibu dhalika, na mfano haya. Falau qala sallallahu alayhi wasallam, la alisema sallallahu alayhi wasallam, fasahihu alladhi alayhi jumhur ashabina annahu makruhun karahiyatu tanzih. La mtu alimtaja Sayyidina Ali alafu akasema sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wasallam, nini hukumu yake? Fasahihu, iliyokuwa kauli sahihi, na mukabila sahihi ni dhaifu. Alladhi alayhi jumhur, sahihi ambayo iliyokuwa juu yake wameshikilia hawa jumhur ashabina, jumhuri ya ashabi Shafi, annahu makruhun. Mtu akimtaja Sayyidina Ali alafu akasema sallallahu alayhi wasallam ni karaha. Karaha yenyewe karaha tanzih, ukaraha wa tanzih, karaha ile kwa kali kabisa, inakurubia kwenda kwenye haramu, lakini si haramu. Ashabu Shafi jitihada yao. Waqala baadhum, baadhi yao wamesema wa khilafu al-aula wala yuqalu makruhun, anasema khilafu aula, maana kukhalifu ni bora, bora mtu asiseme hivyo. Ukamtaja Sayyidina Ali aliposema sallallahu alayhi wasallam, khilafu aula, kukhalifu ni bora, usiseme hivyo. Khilafu aula, sawa? Khilafu aula, kukhalifu ni bora. Wala yuqalu makruh, wala haitusema kwamba ni karaha. Bali kusema sallallahu alaihi wasallam, kumtaja Sayyidina Ali ukasema sallallahu alaihi wasallam kwamba ni karaha, haisemi karaha, haisemi kwamba ni karaha. Baadhi ya sababu Shafi pia wamesema hivyo. Kwa hivyo katika sababu Shafi wako wanasema hivi na wengine wanasema hivi kama tulivyosikia. Tayeb. Waqala baadhum, baadhi yao wamesema la yajuzu, haijuzu bwana, haiwezekani. Wote jitihada tu basi, ni jitihada zao eh? Rahimahumullah. Qala baadhum la yajuzu wa dhahiru at-tahrim, wanasema dhahiri yake kwamba ni haramu, haiwezekani kumtaja Ali ukasema sallallahu alaihi wasallam. Wanasema la yajuzu wa dhahiru at-tahrim, ni haram, ni haram. Wala yanbaghi, wala haitakikani aidan vile vile fi ghairi al-anbiya, kwa soko manabii, an yuqala alayhi salam, waambie alayhi salam au nahwu dhalik, au mfano hivyo, illa isipokuwa idha kana khitaban au jawaban, ikiwa ni khitabu au jawabu. Unamhutubia mtu assalamu alaikum, unaweza kutumia neno hilo ndio khitabu yenyewe eh? Assalamu alaikum, naweza kukwambia wewe hata wewe nani, we Makame, Machano, Juma, Abdullah, sijui nani, assalamu alaikum, inafaa kusema assalamu alaikum. Si huku tumesema kimtaja mtu fulani alafu kusema alayhi salam, haiwezekani, si ndio? Lakini hapo unamtolea salamu khitab, assalamu alayka ya Khamis, ya Abdullah, ya Mahmud. Sawa sawa sawa, naam. Au jawabu na jawabu, mtu kukutolea salamu na kuambia wa alaikumus salam, pia hapa kuna madhara yote, sababu Kuitikia ni wajibu na kuanza ni sunna kutoa salamu. Fa inna al-ibtidaa bisalami sunnatun, hakika katika kuanza kutoa salamu ni sunna. Waradduhu wajibun, na kuirudisha ile salamu ni wajibu. Thumma hadha kulluhu fi salati wa salam ala ghairi al-anbiya'i maqsudan, kisha hii yote kutoa rehma na amani kwa asiokuwa katika manabii ndio iliyokusudiwa kwamba haitakikani. Ama idha jaala tabaan, idha juila tabaan, ama ikijaliwa kwamba ikufuatia tu, fa innahu jaizun, yajuzu bila khilafu, bila khilafu. Naam. Ama idha juila taban fa innahu jaizun bila khilafi, ama ikijaliwa wakatajwa watu kama mfano unaokuja mbele hapo, fayuqalu, kasema hivi tena, jaizu inajuzu bila khilafu, bila khilafu. Fayuqalu, sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi. Inajuzu hivi, sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, na jamaa zake Muhammad, wa ashabihi, na masahaba zake, wa azwajihi, na wakeze, wa dhurriyyatihi, na watoto wake, na kushuka chini na vitukuu na vijukuu, wa atba'ihi, na wafuasi wake. Je, hivi vipi? Hii inajuzu, inafaa kwa kufuatia, kufuatishia, kwa sababu mwanzo umemtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wale wanaofuatia baada yake. Hii ukitumia namna hivi inafaa. Tayeb, lianna salafa lam yamtani'u min hadha, kwa sababu salaf waliotangulia hawakujizuilia na hili, au hawakuzuia pia kuwazuia wengine wasifanye hivyo. Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi salia yeye tu basi na hali zake, usiwataje wake zake wala dhuria zake wala masahaba zake, hawajazuia. Tupo, inawezekana. Bal qad umirna bihi fi tashahudi wa ghairihi, bali tumeamrishwa hilo katika tahiyatu na katika sehemu nyingine. Salia katika swala tahiyatu, sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Na sehemu nyingine imetajwa Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nafaa, tumeamrishwa hivyo, nafaa. Bikhilafi salati alayhi munfarida, kinyume kumtakia mtu tu kumsalia peke yake mtu haitakiwi hivyo. Wewe kusema Allahumma salli ala fulani au alayhi salat wa salam kwa fulani peke yake tu pasina kwa katangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad qaddamtu dhikra hadhihi alfasli, na hakika nimetanguliza katika kutaja fasli hii mabsutan, hali ya kwenye kukunjuliwa, fi kitabu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kuhusu sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeshapita nyuma. Faslun, pambanuzi. Bora tufike hapo au tuendelee? Nje kuna mvua itatufia, itakuwa hata kutoka toto. Bora tuendelee. Faslun, upambanuzi. I'lam, jua, anna niyata zakati wajibatun, kwamba nia ya zaka ni wajibu. Wa niyatuha, na nia ya zaka, nia yake takunu bilqalbi ka ghairiha min alibadati, inakuwa ni moyoni kama nia za ibada nyingine. Wayastahabu, na inapendekezwa, an yadhumma ilayhi talaffudha bilisani kama fi ghairiha min alibadati, inapendekezwa. Imamu Nawawi anasema, kisha utokee wewe au mimi niseme hakuna kutamka bwana, na kilipi inarushwa kila ikifika Ramadhani, Sheikh anatoa sauti kali kweli kweli, hakuna kutamka nia, usana wetu usalli, anataka dunia nzima isikie kwa ile sauti yake alivyoipandisha kwa sana kali. Watu wasiseme na wetu swali fardhu dhuhuri au na wetu sauma ghadin, Sawma ghadin an ada min yawm fardh Ramadan hadhihi sana imanan wa ihtisaban liwajhi llahi alkarim azza wa jalla, alhamdulillahi rabbil alamin. Nawaitu usalli fardha subhi rak'atayn lillahi ta'ala ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kwa sababu ulimi unaosaidia moyo. Sisi binadamu tuna chombo kita moyo hiki. Hiki chombo kina maajabu. Wewe unaweza kuwa unatamka lakini wewe moyo wako na mafikra mengine, au moyo ukasema hutamki, ukawa ule moyo tu ndio unapitisha zile nia zile, basi unaweza kuwa na mdomo mtu akawa anasema mengine. Sasa ili mdomo sio unasema mengine, moyo sio unakwenda kwingine, na vitu hivi viende vyote sambamba. Wakati wewe unatamka na moyoni yapita yale unayotamka, lakini yanayozingatiwa yanayopita moyoni. Na umenuia usali fardhu dhuhuri moyoni mwako ukatamka, lakini alasiri, na huku unasali dhuhuri, imesihi nia yako kwamba moyoni umepita dhuhuri na ndio unasali dhuhuri, lakini mdomoni umetamka alasiri, imesihi. Kinyume kwamba unapitisha mdomoni usali fardhu dhuhuri, mdomoni umetamka usali fardhu dhuhuri, lakini moyoni mwenyewe unakusudia kwamba mimi nataka kusali alasiri mathalan, kupitisha moyoni mimi, lakini sasa moyoni ukapitisha dhuhuri, lakini mdomoni ukatamka alasiri. Unasali alasiri, moyoni ukapitisha dhuhuri, lakini ukatamka alasiri usali fardhu alasiri, lakini moyoni unapita usali fardhu dhuhuri na kumbe unasali alasiri. Hapa haisihi. Mfahamiana eh? Tayeb. Kwa hivyo nia ya kutamka inasaidia moyo. Ukitamka inasaidia na moyo uende sambamba, kwa sababu unaweza ukagutuka, ala, mbona nasema hivi mimi na moyoni napitisha hivi, ukajirekebisha, ukajiweka sawa, ukatamka moyoni, ukapitisha moyoni pamoja na hii unayotamka kwa ulimi, zikaenda sambamba. Ndio faida yake. Mtume sallam amenuia katika hija kutoa sauti za nawaitu alhajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada yenu. Na pale pale ikachukuliwa kiasi kwamba mpaka katika swala na zaka mtu atoe atie nia zaka, mwambie mtu hadhi zakati almafrudha, hii ni zaka yangu mimi iliyofaradhishwa. Yule ajue kwamba ile ni haki yake, asione kama anasaidiwa, ajue mimi napokea ni fungu langu hili. Akishakujua kwamba ni zaka, kisha apate kuombea zile dua zilizotajwa hapo, Allahumma ajaraka Allahu, zote zilizotangulia huko nyuma. Basi wayustahabu, na yustahabu inapendekezwa an yadhumma ilayhi talaffudha bilisani, akusanye kwake yeye kutamka hii kwa ulimi, kama fi ghairiha min alibadati, kama katika amali nyingine katika ibada. Fa in iktasara ala lafzi lisani duna niyya, sikiliza maneno haya, akifupilizika tu, akifupilizika akatamka tu kwa ulimi, duna niyati bilqalbi, pasina kutia nia katika moyo, fa fi sihhatihi khilafu, katika kusihi kwake hiyo itakuwa kuna khilafu ya wanazuoni. Al-asahu, kauli ilikuwa asah, annahu la yasihu, kwamba haisihi. Al-asah na muqabil asah kauli na nguvu sahihi, kama tulivyoambiwa jana, muqabil asah kauli na nguvu pia kwamba inasihi. Naam, kwa hivyo ili kutoka shakani, bora pitisha moyoni. Utasikiliza mashekhe anasema kuna nia bana, ushakusikia kutoa tu, usije umetoka nyumbani uende kusali uko msikitini, pia takbira tu, Allahu akbar. Chukua hadhari sana na habari hizo, alafu mtakuja kutafutana akhera na watu waliosema maneno, pengine ile tabu kuwaona. Hakuna kujificha mtu huko, lakini bora chukue hadhari. Al-asahu, ilikuwa asah annahu la yasihu, haisihi kutoa tu hivi bila kutia nia. Wala yajibu ala dafi zakati, wala si wajibu kwa yule mwenye kutoa zaka. Idha nawa, atakaponuia an yakula ma dhalika, aseme pamoja na hayo, si lazima aseme hadhihi zakat, si lazima kusema hadhihi zakat, si wajibu. Lakini uzuri sema sunna, yule anayepokea apate kujua kwamba hii ni zaka, ili apate kukuombea dua. Hizi zilizowekwa tulisoma nyuma hapa, wala haitakuwa kwamba ati ndio unafanya ria, mwambie hadhi zakati almafruḍa, hii ni zaka yangu mimi mafrudha, au hadhi zakati fitri, hii ni zaka yangu ya fitri. Ati itakuwa kama labda umefanya ria, wala haitakuwa ria, itakuwa ni sawa sawa. Bali yakfihi, bali namtosha yeye addafu, kutoa ila man kana min Rabbana taqabbal minna innaka as-sami'ul alim. Ukishakutoa sadaka yako kisha muombe Mwenyezi Mungu, useme rabbana, Bwana wetu, taqabbal minna, tukubalie sisi, innaka, hakika wewe, al-alim, tena ni mjuzi. Waqad akhbara Allah subhanahu wa ta'ala bidhalika, ametolea habari Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bidhalika, kwa hilo, an Ibrahima wa Ismaila ala nabiyina wa alayhima wa alihim afdalu salatu wassalam, wa an imraati Imran, na kutokana na mwanamke wa Imran, imraatu Imran alayha salam, ametolea amesema hii katika aya ipo ile, sio walipokuwa rabbana arina manasikana, alafu wakafika kusema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tukubalie sisi, hakika wewe ndio mwenye, hakika wewe ni msikivu tena ni mjuzi. Na katika kuhusu mwanamke na baada ya Imran, wataqabbalaha biqabulin, mfahamu Tayeb,